Hapi bibie.
Ah, vipi wanangu hapo? Fresh au sio? Mwanangu, mbona hivyo wewe?
Gudi gudi.
Sema nini? Naingia mtaani basi hapo. Narudi sasa hivi hapo.
Sio kama vile baba. Mambo gani kama hiyo? Sio mapenzi, ndio mapenzi wewe. Ni siri.
Mapenzi ni hisia. Unapompata mtu akakupenda kwa dhati, ni vigumu sana kuyakumbuka mateso ya wengine wanayopitia kwenye mahusiano yao. Wapendanao wanajiona wapo kwenye dunia yao. Wanapokuwa pamoja, wanajihisi matajiri hata kama ni kapuku. Wenye mapenzi ya dhati huwa wanajuana hali zao. Mwanaume anamjua vizuri mwenza wake kwamba yupo katika hali gani, ana furaha au huzuni, ana mawazo au anaumwa. Bila hata kuambiwa, anakuwa anajua kuwa mwenza wake hayupo sawa. Wanaopendana kwa dhati hawakamilishi uhusiano wao kwa tendo la ndoa tu pekee, bali kuna mambo mengi wanayofanyiana nje ya kufanya tendo hilo. Wenye mapenzi ya dhati wanapeana kipaumbele. Kila mmoja anampa kipaumbele mwenza wake kuliko kitu chochote kile. Hayo ndiyo mapenzi ya dhati. Ila unapokosea kumchagua mwenza wako, mara nyingi utajikuta kwenye mateso mazito. Na siku zote kati ya mtihani mgumu kuufaulu katika masuala ya uhusiano wa kimapenzi ni kumpata mwenza sahihi mwenye mapenzi ya kweli. Wengi wanajikuta kwenye uhusiano na watu ambao hawana mapenzi ya dhati na wao. Mwisho wa siku wanaishia kuachana tu,